Wanamuziki wengi wa nyuma wanaamini redio bado ni mainstream. Unanielewa?
Dunia imebadilika.
Wengi tu wanamuziki wa dance, wanamuziki wa taarabu na hata bongo flava wale wa mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka ya 2000 bado wanaamini redio na TV hizi ndio mainstream, ndio center yao ya kufanya promotion ya biashara yao. Unanielewa?
Yeah.
Dunia imekwisha hama, imeshaondoka huko siku nyingi sana.
Hama zamani.
Ukifanya mziki mzuri na ukawa umejipanga vizuri kupromote, hauhitaji hizi redio, TV wala magazeti kukuuzia au kumarket na kupromote mziki wako. Dunia imesha hama huku. Hatusemi huku hakuna mchango, mchango bado upo, lakini dunia imekimbia, imetengeneza platforms nyingi sana ambazo kwa mtu anayefanya kazi ya ukweli, tuko kwenye dunia ya kutoboa kwenye kila kitu.
Haihitaji.
Hii dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ya kutoboa kwenye kila kitu.
Waache kulialia.
Tuache kulialia, usimtafute mchawi.
Simtafute mchawi.
Hizi zinazoitwa mainstream hizi, radio, magazeti, TV, kuna namna tumeshapita huku.
Ndo kila kitu. Tushapita. Yeah.
Dunia imeshapiga hatua nyingi za kiburudani huku mbele. Sasa hayo majukwaa mapya, hizo platforms mpya, wasanii wetu wengi wa miaka 20 nyuma bado hawakuweza kuadjust.
Yeah.
Akina Diamond wanatamba, Harmonize, Nana, lakini na Bella naye ukisikia sehemu yupo si unaenda?
Na watu wanaenda hata mpaka sasa hivi Bella anapiga sana show.
Bella si anapiga sana show, anatamba.
Na Bella kaenda na upepo.
Ungesema yuko kwenye wakati mgumu kweli nyakati kama hizi. Lakini ukisikia umejikuta huko Morogoro unaambia bwana kuna Bella.
Yuko.
Unakwenda. Hata hapa si unaweza ukaamua tu, oya jamani, twendeni wapi?
Kila weekend anapiga show.
Kwa hiyo yeye mwenyewe vile vile amejiupgrade, anajua nini anafanya na nini. Kuna sehemu tu ambayo wakina dada Asha wanashindwa kutuambia dansi ilifia wapi, lakini ilitokana na matatizo yao wao wenyewe.